Hi guys, welcome to my YouTube channel. Thank you for the support and for the returning subscriber, thank you for coming back. Welcome to Kenya, whereby kila mtu anaishi venye anataka, whereby kila mtu anataka kufanya kile kitu kitamfanya atrend. Tuende moja kwa moja mpaka kwa mama mmoja ameamua kuita watoto wake mayatima ndio wa trend. Ako mpaka na certificate ya mama ya hao watoto, ili hali yeye ndiye mama ya watoto. Angalia watoto wako hapo juu, wasikize vile wanaimba smart. Angalia hiyo caption imeandikwa hapo, angalia hiyo caption vizuri. Huyu mama jana nimewatch video yake, ako mpaka na death certificate ya mwenye anasema ni mama yao watoto. Kwani akianza hii game alikuwa anajua wanakijiji watakuwa wapi? Jamani, hivi kuna watu wanafurahia kuona watoto mayatima? This is Kenya. I'm from Kenya, whereby kila mtu anaishi vile anataka yeye. Alafu mahali panauma sana, ameambia mpaka watoto wanasema wao ni mayatima. Watoto alizaa mmoja akiwa na mwaka, akazaa mwingine, hadi asaa waita twins. Hiyo hata haiumi. Kenye kinauma ni wewe mama. Wewe mama unaita watoto wako mayatima ndio wasapotiwe. Toto orphanage. Je, baba yao watoto yuko? Hey, hey, mtandao itatumaliza. Alafu hii ni social media, hii kitu iwezi saulika. Huyu mama atakuja kuambia watoto wake nini? Jana mpaka nika comment mahali kuna msichana fulani alikuwa amecomment, jamani, Jane, wacha kusema watoto wako ni mayatima na uko hai. Nikamuuliza meaning unawajua? Akaniambia yes, nawajua. Anyway, sikiza maneno ya huyu mama. Sikiza maneno ya huyu mama kutoka mwanzo mpaka mwisho. Uniambie tunaelekea wapi? Hivi kuna watu wanafurahia kukufa? Na mbona Mungu asiwachukue wao, aache sisi wenye hatutaki kukufa? Kai, let us go. Usitoke, sikiza huyo mama, umsikize kutoka mwanzo mpaka mwisho. Usichoke kumsikiza. Alafu kuja hapa kwa comment section uniambie tunaelekea wapi. This is Kenya. Alafu wacha niwaambie kitu kingine. Kuna hii story nayo inaendelea. Mwanamke alizaa akaja na mtoto 4 days. Hata ile story nimeshuku ni ya uongo. Ile story ni ya uongo. Cause majirani ati hawajui jina ya mwanamke na wamekaa na yeye miaka 2 hao. Hata hiyo naishuku. Kenya unaishi venye unataka wewe. Hakuna mwenye atakwambia vile utaishi. Anyway, sikiza hiyo voice. Sikiza hiyo mama, angalia huyo mama vizuri, usikize maneno yake, uniambie ni nini ameraka, ni nini hana, ni nini hana, hata kama ni umaskini.
Sasa Mama Twins, wacha nikuite Mama Twin ni sawa, Mama Jasmine and Shaten. Hapo jana tumeweza kuongea na wewe, ukaweza kutuelezea kwamba hawa watoto ni mayatima na watoto wenyewe wakatuelezea kwamba ni mayatima. Ningependa uweze kuelezea watazamaji ni kipi kilichochangia mpaka wewe mwenyewe ukaamua kwamba useme hawa watoto ni mayatima ndiposa waweze kupata msaada.
Sana sana unajua vile nilichunga hao watoto yatima na vile watu waliniambia ai, na uko na talent ya kuimba na watoto hao watoto twins nao wako na hii talent ya kuimba, si Mungu atakubariki. Nikapata Msamaria mwingine alisikia wakiimba hizi song zao akaniambia hao watoto wako wameniimbia poa, nitawasupport. Alafu wengine wakatokezea wakasema anawezaje inua kipawa cha watoto aache kuinua watoto wa Kisii County. Yaani watoke hapa Nyamira waende kusaidiwa huko Kisii County, hapana, haitawezekana. Yaani ikabidi tukatumia huo mdomo ili watoto, yule mwenye alikuwa anawasaidia ndiye asikufe roho.
Nani alikuwa anawasaidia Kisii Town?
Kisii Town. Kuna Wasamaria ni wengi walikuwa wanataka kuwasaidia. Wengine ni wanafanya huko Kisii Mattress, wengine yani wako na supermarket Kisii County, labda za mattress, za nini boutique na wengine.
Sasa hapa hao watu ambao waliweza kukuambia kwamba uweze kutumia hiyo mbinu ndio watoto waweze kusaidika, walikuwa akina nani hao?
Hao watu waliniambia ni marafiki tu na nao wetu hapa nyumbani, hii area yetu sasa. Wakaniambia sasa kama imefikia hapo na umefanya poa kuchunga yatima. Sasa na hawaoni kama umejitolea kuchunga yatima na wanakuonea wivu juu ya hicho kipawa. Sasa wacha tutumie hii mbinu ndio watoto wasaidike, wakuje kujisaidia katika maisha yao.
So ukaamua utumie kusema kwamba hawa ni watoto wa Margaret ambaye aliaga. Na birth certificate tunajuanga inakuanga na process. Lazima uende kwa chief akuandikie barua. Chief mwenyewe anajua hawa watoto si yatima. Alikuandikiaje ile barua na ulimuelezea nini na yeye mwenyewe alikuelezea nini?
Nilimwelezea nikamwambia watoto kuna mtu anawasupport, lakini maneno yamekuja mengi mengi sasa hata ameambiwa usisupport hao watoto, usifanye hivi. Kasema wacha tu nikuandikie barua ili watoto wasaidike, juu nimeona hapa mahali unaishi kwenu hata hakuna usaidizi juu huna shamba, huna chochote. Unajua watoto vile wako na kipawa wanafaa kutumia hiki kipawa chao ili wajisaidie. Sasa wakipata kipawa watu binadamu hata hawasikii poa na hiki kipawa chao.
Lakini chifu alikuelezea kwamba ukishikwa na hizo makaratasi unaweza chukuliwa hatua kali sana, ama hakukuelezea baada ya kukupatia kwamba hata kama nimekupatia hii certificate baadaye inaweza kuwa na shida?
Aliniambia hiyo itaweza leta shida, ukiona kama haitasaidia watoto utaajia tu Mungu, kama wangesaidika hiki kipawa kitawasaidia na kuwainua.
So uko na uhakika chifu wenu anajua, hata tukimpigia simu bado anajua kile unasema ni ukweli?
Chifu Nyambane atasema ukweli. Huyu mwenye aliniambia sasa.
Sasa wewe wakati unakaa hivi saa ingine kama jana tukiongea na wewe hapo nje, watoto pia nikawaulizia wakasema wao ni mayatima, hata ilifanya pia nikalia sana. Wewe mwenyewe kama mama unahisi namna gani ukiwa umekaa kando ya watoto na watoto wanasema mama yao alikufa?
Unajua chenye hata kina wafanya wanatoa majonzi ni ile historia ya yale mayatima nilikuwa nachunga, wengine walikuwa wana, yani historia yao watu wakisema unajua huyu mama ya Jasmine amechunga yatima hadi wamekuwa wakubwa. Saa zingine wakikumbuka nao, unajua walikuwa wanapendana, wanaanza kutoa majozi kama mtu akiwakozea au wako karibu kutoa majozi.
Lakini nakuuliza uweze kutuelezea hivi, sijui labda pengine hukunielewa. Watoto wanapoelezea mama yao alikufa na wewe umekaa hapo kando ukiwa hai, unahisi namna gani?
Si vizuri.
Do you think hao marafiki ambao walikuadvise ufanye hivyo walikufanyia vizuri wakakusaidia uendelee, ama walikufanya sasa wanafanya yani uende mahali ambapo ni mahali papaya sana?
Walimesi wao kiini chao walikuwa wanataka hao watoto wasaidiwe na hii talent yao, lakini wakaona wengine hata hawataki.
Na hawa watoto kufikia sasa hivi umeweza wakarisha chini ukawaelezea, uliwaelezea namna gani na nini yao ilikuwaje wakati walikujibu?
Walinijibu wakasema, mama, hivyo ni mbaya, na kitu kinatufanya tunatoa majozi ni vile tunakumbuka akina Immaculate na Christine wenye waliachwa wakiwa wadogo. Na wa sister hao sasa walikuwa wanawaelezea vile waliachwa wakiwa wadogo, vile tuliwasaidia hata wakaanza sasa kupata raha kutoka kwetu.
Na sasa hawa watoto wanapo perform, watu wengi sana wanajua ni mayatima kutokana na ule wimbo ambao wameimba wa mayatima. Pengine wewe pale nje unaona ni nini ilikufanya ukaamua kwamba uimbe huu wimbo?
Kiini chenye kilinifanya nitengeneze ama nitunge huu wimbo Kifo Kifo Ulitoka Wapi, ni unajua sasa mimi ni mtunzi wa nyimbo na visa vingi hufanyika kwa watoto, kwa sababu wamama wanakufa wakiwa wadogo, wanaacha watoto yaani wanaacha watoto wakiwa wadogo, alafu wazazi wanakufa wanaacha watoto wakiwa wadogo wakiteseka. Yani na vile nilichunga hao watoto yatima, kitu kikakuja roho yangu, kama nilichunga watoto yatima na wazazi wanaendelea kukufa wakiacha watoto wadogo, ndio nikatunga huu wimbo wa Kifo, ndio nikapata hao watoto wako na talent nikawafundisha.
Na sasa ningependa turudi shuleni kidogo. Wakati ulipeleka watoto shuleni Royal, uliweza kutuelezea jana kwamba mwalimu wao anajua historia yao. Ningependa utuelezee, walimu pia wanajua kwamba hawa watoto ni mayatima ama wewe mwenyewe ulielezea namna gani?
Royal vile nilipeleka watoto sikuweza kuwaelezea ati hao watoto ni yatima. Sikuweza kuelezea walimu hivyo.
Penda sasa turudi kwa Jasmine and Chantel. Ni changamoto zipi wanapitia pale nje wanapoenda kuperform maybe?
Changamoto kama tuseme vile tulikuwa huko Mawawa, first time waliimba huko kwa Mawawa, waliweza kuimba kwa mkutano wa mashisi, ilikuwa Sunday, alafu watu wa karibu wakaanza kusema si angewacha watoto wakuwe wakubwa kama yeye vile aliimba mkubwa ndio aanze kuwafundisha huu wimbo. Yaani changamoto ni ya kwamba hawataki watoto wa perform wakiwa wadogo. Na challenge nyingine, hao watoto wakiperform hata wakinunua hata nguo wanasema hiki kipawa kinawasaidia, hata wakiwapata njia wanawaambia Jasmine, simmalize shule ndio mwanze kuimba. Mbona mnaimba mkiwa wadogo hivi?
Jana uliweza kutuelezea something ili happen na pastor. Pengine hapo ningependa urudie utuelezee.
Hilo jambo nirudie, la Kibirigo, ilikuwa Kibirigo. Ilikuwa siku ya Sabato kama leo. Niliweza kutupa ID yangu, nikapigiwa simu nikaambiwa ID yangu kuja uchukue. Kufika Kibirigo nikaambiwa saa 9 kamili ndio italetwa kutoka Kisii. Wamama wengine wakaniambia Mama Jasmine and Chantel, si ukuje kwa chachi yetu ndiposa watoto wakaweze kutumbuiza. Kuna wimbo wanaimba chisemi cha mente kire cha bauriro bongaini, nikawapeleka. Huyo mama ni mwimbaji wa kanisa, akaweza kuwaita watoto, alafu mchungaji wa kanisa akaniita kanda akaniambia hawa watoto ndio tunaonanga wakiimba. Sasa vile wamezoea kuimba hivi, uliwaambia wasisapotiwe juu leo ni kanisa? Nikamwambia hapana, mimi hata waliitwa waimbe tu, hata haina shida, hata msiba wa support. Akaniambia si wasipoimba yani wasipoimba na wasapotiwe si watakuja hata kuiba ng'ombe.
Pole sana. Jane, ulisema wewe ni mwimbaji, ningependa utuimbie ule wimbo wako unapenda sana.
Ule wimbo ninapenda. Nyimbo ni nyingi ninapenda.
Choose one, the best.
Kama for example yesterday niliweza kuimba tumezunguka kote dunia tukitafuta amani. Huo wimbo niliweza kuimba kwa sababu tukiangalia hata Kenya yetu unaona iko na misukosuko, hata haina amani. Yani ndio niliweza kuimba. Yani nikaona hata ukienda Amerika, ukienda wapi, nchi, yani dunia yote haina amani. Huwezi acha nchi yako ukasema ati wacha niende Amerika ndio nipate amani. Amani haiko kila siku. Kama for example vile niliwaelezea watu wanakufa, wanaacha watoto wakiwa wadogo, hiyo ni kukosa amani. Na vile sasa watu wamejaa, wanauliwa bure, wananyang'anya wengine mali yao, alafu wanawaua, wanachukua hayo mali yote, hiyo ni kukosa amani. Kama vile for example niliimba jana, tumezunguka kote dunia tukitafuta amani, kumbe tumegundua kwamba dunia nzima haina amani. Twakulilia ewe Mungu wetu, ulete amani Kenya yetu, ndiposa tupate utulivu. Watoto yatima wameachwa, wamebaki kuangaika, wazazi wao wameuliwa, wamebaki kuangaika. Twakulilia ewe Mungu wetu, ulete amani Kenya yetu, ndiposa tupate utulivu. Tumuombe rais wetu atuongoze salama, tuwaombe viongozi wote, Mungu awe kiongozi mwema. Twakulilia ewe Mungu wetu, ulete amani Kenya yetu, ndiposa tupate utulivu.
Wow, amazing. Wacha tuanze ya Chantel na Jasmine. Chantel, apart from ile ya jana tuliimba kifo, nataka mtuimbie wimbo ingine tofauti yenye mnapenda. Si lazima mko na zile nyimbo mnapenda. Ehe, nataka mchoose moja apart from ile ya jana tuimbe.
William.
William Samoei Ruto, sio William Samoei Ruto, uko wapi baba wa taifa letu? Simama tukuone wewe, tukuweke maua. William Samoei, liongoze taifa. Huu ni wakati wako wa kuongoza Kenya. Pole rais wetu kwa yale ulipitia, umekuwa mshindi kwa wema wake Mungu. Adui wako walijaribu lakini hawakuweza. Wakaamua kesi kubwa sana lakini hawakupita. William Samoei, liongoze taifa. Huu ni wakati wako wa kuongoza Kenya. Pole rais wetu kwa yale ulipitia, umekuwa mshindi kwa wema wake Mungu.
Wow, amazing, amazing. So guys, umesikia kutoka kwa Mama Jasmine and Chantel ameweza kuomba msaada hawa watoto angalau waweze kuendelea na masomo yao. Tunajua wapo wengi pale wataweza kusema mambo kutoka hapa na pale, lakini kile ningependa kusema kama Cyprian, mimi mwenyewe najua tuna makosa hutokea, lakini mtu anapoomba msamaha wacha tuweze kumsamea na tusiweze kupunish watoto juu watoto wao wako very innocent. Mama ameweza kutuelezea ni jambo lipi liliweza kutokea, ndiposa akaamua kwamba lazima atafute mbinu zote hawa watoto wake waweze kupata msaada. So kile ningependa kuwaomba tafadhali kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama, tunaomba tuweze kusaidia hawa watoto angalau waweze kuendelea na masomo yao. Jana walituambia mmoja, nani alisema anataka kukua dentist? Ni wewe na wewe Jasmine, Chantel.
Doctor,
Doctor. So guys, umesikia hawa ni very prayerful, tuwasaidie waweze kuenda shule. Sasa mama, before tumalize, kuna jambo una feel like kuna kitu tumesahau ungeweza kuliongelelea?
Naona kama hakuna kitu. Hata mumemaliza.
Jasmine, mnasikia kuongea kitu yote? Okay, Jasmine anakuanga always very sharp. Haya basi.
tunaomba tupelekwe shule tusome tumalize hadi tukuje kukuwa a dentist na daktari.
Wow. Na daktari. Chantel, na wewe unataka kuongea? Okay.
Wasikilizaji wenye wanatusikia, tungewaomba mtupeleke shule, mtulipie school fees, tusome hadi Tukuje kukuwa daktari. Mungu awabariki.
Na what about hizi nyimbo zenu? Maybe pengine mngetaka watu, kuna nyimbo mmefanya alafu hazijafanyiwa video. Mko na nyimbo kama ngapi hivi hazijafanyiwa video? Ni mingi.
Mingi.
Si muombe msaada wawasaidie mfanye video.
Ndio.
Aya, nani ataomba? Ataomba msaada? Jasmine.
Zote.
Aya, sote ongea basi. Ongea.
Wenye wanatusikiliza, tungeomba msaada. Kuna nyimbo zenye hatujarekod, tungeomba muweze mturekodie ili tuendelee na kipawa chetu.
Wow, amazing. Jasmine, my girl.
Hata mimi ni hivyo.
Hata mimi nilijua tu. So guys, thank you so much. May God bless you. See you in our next video.